Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatano ya Julai 13, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, ikiwa ni siku moja tu baada ya klabu ya Azam FC kuthibitisha kuweka kambi nchini Misri jana, na klabu ya Simba nayo imesema itaelekea nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi ya maandalizi ya msimu ujao. Kikosi cha Simba kinataraji kuondoka nchini kesho Julai 14 na kuweka kambi ya wiki 4 katika mji wa Ismailia, kisha kurejea nchini Agosti 5, 2022. Naye kocha mpya wa Simba Zoran Maki aliyetambulishwa rasmi hapo jana amesema yupo kwa ajili ya kuifanya Simba kuwa bora kuliko msimu uliopita, akiwekewa malengo ya kushinda mataji yote ya ndani na kufika nusu fainali ya klabu bingwa Afrika, huku akipewa kandarasi ya mwaka mmoja yenye kipengele cha kurefusha mkataba huo kama atafikia malengo. Kwingineko, hatua ya robo fainali ya michuano ya mataifa ya Afrika kwa soka la wanawake WAFCON 2022 itaanza leo Jumatano ya Julai 13 kwa michezo miwili kupigwa, ambapo katika mchezo wa robo fainali ya kwanza Zambia watacheza dhidi ya Senegal majira ya saa 2 kamili usiku, na mchezo wa pili wenyeji Morocco watakipiga dhidi ya Botswana majira ya saa 5 kamili usiku. Na michezo ya kesho Alhamis, Cameroon wataumana na Nigeria saa 2 kamili usiku, huku Afrika ya Kusini wakikutana na Tunisia saa 5 kamili usiku. Kabla ya kuendelea viwanjani, kwanza tujibu ya swali letu la jana lililouliza Michael Owen aliondoka Liverpool mwaka gani na kujiunga na timu gani? Najibu ni Owen aliondoka Liverpool mwaka 2004 na kujiunga na Real Madrid. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza goalkeeper Oliver Kahn alistaafu soka akiwa na timu gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, kocha wa Manchester United Erik ten Hag jana aliongoza timu hiyo katika mchezo wake wa kwanza akiwa kocha mkuu, na amesema ameanza kuridhishwa na kiwango cha timu yake iliyokionyesha kwenye mchezo huo wa kujiandaa na msimu ujao dhidi ya Liverpool uliopigwa jana mjini Bangkok nchini Thailand, na United kupata ushindi wa magoli 4-0 na kutoa taji. Baada ya mchezo huo, United wataelekea nchini Australia kwa ajili ya michezo mingine ya maandalizi ya msimu ujao, ambapo watacheza dhidi ya Melbourne Victory Julai 15, dhidi ya Crystal Palace Julai 19 na dhidi ya Aston Villa Julai 23. Na kunako usajili, klabu ya Barcelona imekamilisha usajili wa kiungo Brazil Rafinha kutoka Leeds United na kumpa mkataba wa miaka 5 utakaomalizika mwezi Juni 2027. Nayo klabu ya Chelsea imefikia makubaliano ya kumsajili Raheem Sterling kutoka Manchester City kwa mkataba wa miaka 5, na hivyo Sterling atafanya vipimo vya afya nchini Marekani kisha kujiunga na The Blues katika maandalizi ya msimu ujao. Pia klabu hiyo imefikia makubaliano ya pande mbili kukamilisha uhamisho wa mlinzi wa Napoli Kalidou Koulibaly ili kuimarisha safu yao ya ulinzi. Na klabu ya Manchester United leo Jumatano watakutana na klabu ya Ajax Amsterdam kwa ajili ya kufikia makubaliano ya kumsajili mlinzi Lisandro Martinez katika kuimarisha kikosi chao kuelekea msimu ujao wa ligi. Upande wa touchline, mchambuzi wetu anatupa mtazamo wake juu ya kile alichokisema Simon Msuva.
Yes bana, story ya Simon Msuva pamoja na klabu ya Wydad Casablanca ni moja kati ya story inayovutia sana, kwa maana kwamba kuna eneo ambayo inatoa funzo na elimu hususan kwa upande wa wachezaji kuwa na watu sahihi ambao wanawasimamia kama wanasheria, lakini pia kama mameneja au mawakala. Kikubwa Simon Msuva aliweza kujua haki zake za kimkataba, akaweza akuvunja mkataba na Wydad Casablanca, lakini pia akapita njia sahihi kwenda kudai haki yake na hatimaye amefanikiwa, ameweza kulipwa pesa zake. Na hata kwa wachezaji wa hapa nyumbani Tanzania, wengi wao tumekuwa tunaona wanaingia kwenye masakata ya issue nzima ya kimkataba, lakini namna ya kusolve hizi issue au kujua haki zao imekuwa ni moja kati ya changamoto. Simon Msuva huyu hapa ameweza kupata haki zake na ameweka wazi sasa, kwa sasa yupo huru na ana ofa kadhaa kutoka barani Afrika, lakini pia katika nchi za Kiarabu pamoja na barani Ulaya. Tumtakie kila la heri, lakini ametoa funzo kwa wachezaji kuwa na wasimamizi sahihi.
Kwa leo tulikusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo, na usiache kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.